Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa kuendelea kunipa support. Leo nataka tuongelee jinsi ya kumfurahisha mwanaume ambaye umemkasirisha. Yaani jinsi ya kuweza kusema hata penzi au ufanye vitu gani ili mradi afurahi, kwa sababu mapenzi bwana ni wote muwe na furaha. Sio mwenzio amenuna, wewe unaendelea kuwa na furaha. Sio mwenzio amekasirika, wewe unaendelea tu kuona sawa, hata kama amekasirika atajua mwenyewe. Haipo hivyo. Kwa sababu anasema mapenzi ya kweli, mmoja akiumia na wewe unaumia. Mwenzio akipata matatizo, huwezi kujisikia vizuri kumuona mwenzio kwenye hali ya matatizo. Na ndio hivyo hivyo, mtu huwezi kujisikia vizuri kama mpenzi wako atakuwa hana furaha. Kwa hiyo lazima upigane kuirudisha furaha ya mpenzi wako, upigane kurudisha amani ya mpenzi wako, upigane kwa ajili yake, kwa sababu ili uweze kuiona siku yako iko vizuri ni lazima wote muwe wenye furaha. Kwa hiyo sasa utafanyaje ili kuweza kumrudishia mtu furaha yake? Unajua si wanaume wote ambao wanaweza kawa wamekasirika kwa hasira na ukavua tu nguo hivi kawaida na wakakuelewa na wakapunguza hasira. Si wote, unaelewa? Alafu kuna kawaida ipo hasa kwa watoto wa kike. Wakishajua wamemkosea mtu wanataka kupanda. Yaani tunalingana, yaani unajua tunapanda wote tuko juu. Hapana. Unapoona ushamkosea mtu, shuka. Shuka kabisa. Mtoto wa kike wengi hatupendi kujishusha. Yaani tunaona kama tukijishusha dunia hii sijui itageukaje. Hamna, kujishusha ni kitu cha kawaida sana. Mtu kama unaona kabisa umemkwaza mwenzio, kwanza jishushe. Jichukulie kawaida kabisa kwamba kweli hiki kitu nimefanya Sasa nifanyeje kumuomba msamaha huyu mtu? Unaweza usifanye mambo mengi, lakini jiulize cha kufanya ambacho kitamfurahisha. Kwa hiyo mapenzi, je, nikimpa kwa staili gani huyu mtu anaweza akapata furaha? Nikifanya nini labda anaweza akasikia amani? Kwa hivyo ndo vitu vya kujiuliza. Sasa wakati labda mtu amekasirika, hataki kula, hataki kukuona, hataki kitu chochote, yani yuko yuko tu, yani hajisikii chochote. Wewe cha kufanya sio kupanda, ni kushuka na kuanza kutafuta dozi. Dozi taratibu taratibu, unaelewa? Kwa hiyo utaanza kwa kumwangalia huyu mtu anataka nini kwa wakati huu. Je, ulimpa mapenzi? Hapana, sikumpa. Au nilimpa, iwe sikumpa. Kama hukumpa, unarudi ndani. Unaanza kumbembeleza. Mbebe, naomba unisamehe, hata kuelewa. Lakini inategemea unamwombaje msamaha. Nisamehe, umelegea tu. Msauti umeukaza. Nisamehe, wala hujipapasi popote. Uko tu nisamehe. Sasa mtu atakuwa analainika na nini? Kwa hiyo unapoenda hakikisha kwanza umevua nguo zako. Labda uko tu, labda na kashiria labda na nguo yako ya ndani uko hapo. Kwa hiyo unapoenda kumwomba mtu msamaha kama kalala, tafuta pozi. Yaani pozi lile ambalo unasema ili nikiliweka, akigeuza macho yake tu. Nikiwa najipapasa papasa kama mapaja labda, lazima ujue anapenda kupapasa wapi. Akipenda kifua, lazima ataanza kunisamehe kidogo kidogo. Kwa unavyoenda, kaa pozi nzuri, mapozi ya wanawake, pozi za kubinuka. Sababu kuna wanawake wanaga hata mapozi wakikaa kama wazee. Kaa pozi za kubinuka, pozi ambalo mtoto wa kiume akigeuka na nisamehe, anakutana na hiyo sauti kwanza nisamehe, akikuangalia ulivyobinuka, akikuangalia sehemu maalum ambayo unaishika, kama titi basi shika titi, kama paja shika paja. Sehemu zile muhimu ambazo unaona hizi kweli nikishika huyu mtu atanisamehe, japo si kwa sasa hivi, lakini nikiendelea kuongea kwa sauti yangu na kuendelea kumbadilishia mapozi, ni lazima atakubali msamaha wangu. Kuna wakati mwanaume atakwambia toka toka toka, usitoke. Unaweza ukaenda pale ukajiinamisha, ukajibinua binua, kujifanya fanya unarudi. Yaani huna cha muhimu zaidi tu baby nisamee, baby nisamee, sauti inatokea puani, unaelewa eh? Sasa ukimaliza bwana, unaweza kaenda hapo kitandani ukamshika kifua chake, unatafuta sehemu ambazo zitampa yeye hisia, ngozi yako yenyewe ina joto ya kutosha, ukamlalia hapo, baby nisamee. Yaani kuna vitu vya kumbembeleza mtu, lakini sio unamuuze mtu unamwacha tu eti kwa sababu wewe eti ukimwomba msamaha utajipendekeza. Hamna. Hamna kujipendekeza kwenye mapenzi. Kuomba msamaha ni jambo zuri. Kuomba msamaha si ujinga kwa mtoto wa kike. Na ndio maana watoto wa kike tunashindwa. Kwa hiyo tunashindwa hata kusema kwamba huyu mtu kweli nilimkosea.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio staili ya kwenda kumwomba mtoto wa kiume msamaha. Yaani jipange, jitengeneze, jifanye kuwa msafi, alafu nenda, jibinue pale, jitafutie pozi ambalo ukimwambia mtu nahitaji unisamee, maziwa yameyabetua yamejaa hivi, shidilia zile zipo za kubetua, yani unabetua ziwa limejaa, hata kama una inaonekana kabisa ili ziwa limejaa. Naelewa? Sasa hiyo pia mwanaume akigeuka anagonga kifua na kuta kiko ta, yani kimejaa hivi. Naelewa, hata kama kile cha kuboost lakini kimejaa. Akigeuka usoni anakuta mtoto wanja umepakika. Sasa sauti ambayo unatoa, mashallah, anaona sasa hapa nisiposamehe mbona hii ngoma ngumu? Naelewa. Unaenda kutarii kwenye mwili wake vizuri, huku unamwambia nisamee. Kutarii ni kwamba unaenda kushika mwili wa mwanaume wako vizuri. Unatarii juu, chini, pembeni, kote. Kiasi kwamba mpaka unaweza kafika hadi kwenye koni yake. Huku bado ukiendelea tu kumlalamikia nisamee. Lakini unapokuja kufanya mapenzi, unabidi umuonyeshe kweli una nia ya kutaka kusamehewa. Kwa hiyo lazima unapofanya naye mapenzi, hakikisha neno nisamee pamoja na raha, hata kama ladha itakuzidia kiasi gani, lakini jifanye unatamani kusema nisamee, sitarudia. Yaani jitahidi kuongea tu nisamee, sitarudia. Hey, siwezi hivi. Kuna maneno ya kumwambia mtu kidogo kichwa chake kinaweza kikawa kinapunguza hasira. Lakini mtu aweze tu kwa kukusamehe, tumeenda na mgauni wako kama mimi nilivyovaa, umefika umekaa zako kwenye kochi kama mimi nilivyokaa, unaanza si unisamee, nisamee, hakuelewi, anaona kama unaendelea kumjaza hasira. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu unapotaka kwenda kuomba msamaha kwa mpenzi wako. Lazima ujiandae kwa kusema leo unaenda kuomba msamaha. Kwa hiyo leo kila nitakachoambiwa mimi nitakuwa nasema ndio. Lakini vile vile unaweza ukatafuta zawadi, ukatafuta kitu ambacho anakipenda, kwa sababu kila mtu anapokuwa na mtu wake anajua anapenda nini, anapenda kula, anapenda vitu gani, anapenda kuvaa nini. Kwa hiyo ukishavitambua vitu gani ambavyo yeye anapenda, pia hiyo itakusaidia kwenda kuomba msamaha vizuri, kwa sababu unaweza kununua kile kitu ambacho anapenda. Kama kadi na ua, utamnunulia kadi na ua. Kama anapenda labda kula, lazima utafute sehemu nzuri ya kwenda kumpeleka mtu akale, huku ukiwa unaongea naye kuhusu msamaha wako kwamba naomba unisamehe na hivi na hivi, mume wangu sitarudia. Lakini kila mtu ana staili yake, ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Kwa hiyo itabidi kwa siku hiyo ufanye kile ambacho mwanaume anakipenda ili uweze kwenda kumuomba msamaha. Jifunze kuomba msamaha. Yaani ni mara zote jamani, fanya unavyofanya. Haya mapenzi, hakuna mtu ambaye anaishi na mpenzi wake eti wasigombane kabisa. Hakuna. Bali ni uvumilivu tu ndo unatakiwa na kusameheana, moyo wa kusameheana, kwa sababu nyinyi wote ni wanadamu, si malaika. Kwamba lazima mtakosea. Kama yeye asipokosea wewe utakosea. Yaani ni lazima umuombe msamaha hata siku na wewe ukikosea uombe msamaha. Lakini kusema tu bwana tuachane, kuachana si dawa. Unaweza kukutana na mtu ukasema hey, afadhali na yule niliyomwacha. Maana hii ni baraa. Mnyoshe huyu uliye naye, mtengeneze awe mwanamke au mwanaume ambaye wewe unamtaka. Ukishamtengeneza mtu yule ambaye unamtaka, ni rahisi kuishi naye kuliko kutaka mtu ambaye ashatengenezwa. Unaelewa? Anasema upendo wa kweli unaonekana kwenye shida, Kwa sababu utakuta kuna watu wanapendana kwenye raha, inapokuja shida kila mtu anataka aangalie ustaarabu wake. Kwa hiyo mapenzi ya kweli yapo kwenye raha, kwenye shida, na upendo ni ule mtu anaotengeneza, sio yule mtu ambaye anataka kuta kila kitu kishatengenezwa. Anataka kukutana na mrembo ambaye tayari ashajitengeneza yeye, anataka kukutana na mwanaume tayari ameshanunua gari mwenyewe, ashajenga mwenyewe. Hapana, vingine mkavitengeneze wote, kwa sababu thamani yako itaongezeka. Kama leo unaenda kuolewa na mwanaume ambaye labda ulimkuta na kiwanja tu, hana nyumba, mkapambana mnavopambana mkajenga, na yeye anasema nilijenga na mke wangu. Naelewa, lakini sisi wanawake tunataka turahisishe mambo, tukute kila kitu tayari. Mwisho wa siku tunataka kuondoka, tunapewa begi tu tunaondoka. Kwa hiyo tujifunze kusamehe. Kusamehe ni kitu kizuri sana kuliko kuchukua maamuzi tu ya kukurupuka kwamba tuachane. Na ukumbuke hamna mapenzi ambayo hayana migogoro. Yote unaoona watu wanacheka wanafanyaje, kuna wakati wanagombana kweli kweli, lakini kwa sababu ndio walipendana au walikuwa tu bado wanahitaji kusonga mbele, yawapasa wasamehe yaliyopita. Asante kwa kunisikiliza. Bye.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.